Unaangalia Juu Media.
Asante sana mheshimiwa.
Ili kufikia dira yetu ya mwaka 2050, tunahitaji kuwekeza zaidi katika kuwatayarisha wafanyakazi wenye taaluma na ujuzi wa hali ya juu ili kujenga taifa bora kiuchumi na kijamii. Hatuwezi kufanya mageuzi ya kiuchumi, yaani economic transformation, ambayo ndio nguzo ya kwanza ya dira ya Zanzibar ya 2050 bila ya kuwa na wataalamu wenye ujuzi unaohitajika ambao unakwenda sambamba na dunia tunayoishi. Kwa hivyo, kuwepo kwa kampasi ya IIT hapa Zanzibar ni hatua moja kubwa sana ya kuweza kutayarisha mazingira bora ya kufanikisha utekelezaji wa dira yetu ya 2050. Wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana. Kwa sasa serikali inatekeleza mageuzi makubwa ya elimu. Mitaala yetu ya elimu hapa Zanzibar na ya Tanzania kwa ujumla inalenga kujenga ujuzi zaidi ambao utawawezesha wanafunzi kuweza kuyatumia maarifa walioyapata kwa vitendo. Ni matarajio yetu kuwa chuo hiki kitatoa wataalamu mbalimbali hasa katika sekta ya teknolojia na ubunifu. Lengo kuu la serikali lililopelekea kuchukua uamuzi wa kuanzisha tawi la IIT hapa Zanzibar kwa kushirikiana na serikali ya India ni kuleta maendeleo ya nchi yetu na watu wake kielimu, kiuchumi na kijamii. Serikali imeamua kwa makusudi kuanzisha kampasi hii ili kuharakisha utekelezaji wa mipango yetu na kufikia maendeleo yanayotarajiwa.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.